Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe hivi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba haitaki shortcut, haitaki haraka haraka. Tusome, tujifunze, tujue kazi ya tiba inataka utaratibu, kanuni, misingi, mtafanikiwe. Pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Usitumii dawa za kununua, epuka sana dawa za kununua madukani. Epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa kitaalamu. Ili ufanikiwe, wewe uandae dawa kitaalamu upate majibu. Epuka sana shortcut. Kazi ile mimi ya tiba, kazi ya tiba ni ngumu sana. Tusome ndugu zangu. Ukitaka kumnasa mwizi, kumtia mwizi adabu aliyekuibia chombo chako chochote, mali yako yoyote aliyekuibia, hakikisha tu ni kweli umeibiwa, na ukiweza upate nyayo yake pale alipokanyaga au jina lake, au kama ni mtu ambaye humjui utaandika yoyote aliyeniibia, unaweka nia hivyo, lakini ukipata athari ni bora zaidi. Akiwa mtu humjui, kuna taratibu zinafanyika hapo inshallah. Andaa vitu hivi ili umtie adabu mtu aliyekuibia akuletee. Hakikisha unapata udongo, chukua udongo ya nyumba ambayo imeungua moto. Kuna nyumba ambazo unakuta imeungua moto mpaka imeisha. Sasa chukua ule udongo kidogo, udongo wa wastani, njoo nao nyumbani. Ukishafika nyumbani utaandaa vitu hivi. Andaa ulimi wa kenge. Utaandaa ulimi wa kenge. Baada ya hapo utaandaa mti uliopigwa na radi. Hivi vitu vyote viwe original. Usinunue vitu vya madukani sijui, hapana. Chukua kitu ambacho una uhakika nacho. Ukishapata hivyo vitu utavitwanga vizuri upate unga. Hakikisha mti ni mwenyewe umepigwa na radi, na hakikisha wa ulimi ni wa kenge mwenyewe original. Baada ya hapo vitwange, ukaushe upate unga. Ukishapata unga, dawa yako utaiweka njia panda kwa siku moja. Ya pili unaitoa, sasa inakuwa iko tayari hiyo dawa. Unachukua ule udongo wa nyumba iliyoungua, unachukua maji utachukua maji ya mto, unatengenezea, utauruanisha. Kama ni udongo mkavu unaruanisha, unakuwa kama unatengeneza kama vile ugali, kama picha hii. Hii ni picha ambayo nimetoka kama mfano utakayotengeneza. Alafu unachukua hizo dawa unachanganya kwenye huo udongo unaochanganya nayo maji kwa manuizi ya mkusudiwa. Ukishamaliza utaliweka juani hilo tonge lako sehemu nzuri, utaenda kulianikia makaburini. Usianikie nyumbani kwa sababu ni hatari sana. Utaenda kulianika makaburini, unalianika sehemu nzuri. Likisha kauka hilo tonge, utanunua maharagi robo, utachukua na maji unaweka kwenye chungu kisha alafu hili tonge unaona jinsi lilivyo hapo katikati, jinsi ulivyoweka, utalidumbukiza humo ambapo utaweka mkaa wako mwingi, na hilo likae kama mfano wa hilo nililokuonyesha hapo. Halafu utapika yale maharagi, hakikisha mpaka yamewiva. Lile tonge utalitoa, lile dude la hiyo dawa yako ambayo umeshatengeneza. Wakati iko jikoni pale unanuiza, unasema wewe fulani bin fulani, na kama una nyayo yake, athari zake, changanya wakati unatengeneza ule udongo na kadhalika. Ukishamaliza, ikiwa iko jikoni unanuiza, unasema yoyote aliyeiba simjui, kadha wa kadha, apate maraza, aungue, apate shida, ateseke popote alipo, ili salama yake ni aje kwangu mimi. Baada ya hapo, baada ya kuiva yale maharage yako, utakwenda kuliweka hilo tonge makaburi, utalizika makaburini. Utachukua sanda, utalizika. Ndugu yangu, hii ni hatari sana. Akileta sasa, akishakuja, sababu lazima aje. Akishakuja utakwenda kuchukua lile tonge, unaweka kidogo kwenye maji, alafu unampa maji ya mto, unampa anywe. Hiyo ndio inakuwa upo lake.
Nimewapa hii siri ili watu wengi mfanye, inshallah muone faida, ila vitu viwe original, vitu viwe sahihi, msinunue vitu vya madukani. Pimeni kabla kulendia jambo la aina yote. Inshallah. Sheikh Igwe 888.